Linatolewa kwa mara nyingine kupitia kwa kaimu mkuu kitengo cha habari na mawasiliano Wizara ya Ujenzi Segolina Francis, baada ya ITV kufika wizarani hapo kuhoji kulikoni sheria zinakiukwa wazi wazi na kusababisha kero na adha kwa watumiaji wengine wa barabara kutokana na malori makubwa ya mizigo kuegeshwa barabarani, hususan katika barabara za hifadhi na barabara kuu karibu na bandari kavu zilizoko jijini Dar es Salaam, kinyume cha sheria na agizo la serikali.
Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha mamlaka husika waendelee kuzisimamia hizo sheria na kufuata maagizo ambayo serikali imeweka ili kuepusha adha kwa watumiaji wa barabara. Na wakumbuke kwamba watu wa malori sio wenyewe tu ambao wanatumia barabara au ni wao pekee yao wana haki ya kuzitumia hizo barabara. Wajue kwamba hizo barabara zinatumiwa na watu wote, waenda kwa miguu na watu ambao wanatumia magari madogo. Kwa hiyo waheshimu ili kuepusha adha ya foleni katika jiji letu la Dar es Salaam.
Wakizungumza katika eneo la tukio, hususani barabara ya Mandela, ambapo ITV imeshuhudia baadhi ya malori hayo yakiwa yameegeshwa katikati ya barabara kuu pamoja na hifadhi ya barabara bila kujali adha kwa watumiaji wengine, baadhi ya madereva na wananchi wamemtaka mamlaka husika kutimiza wajibu wao na kusimamia sheria pale wanapotoa maagizo, sambamba na kuwatengea madereva hao maeneo ya kuegesha malori yao.
TANROADS kama TANROADS, TANROADS kama TANROADS wanasumbua kwa sababu TANROADS lazima aje na polisi. Wakishakuja na polisi unakuwa sasa ni unyanyasaji. Umeona, wanatufungulia plate number kwenye magari. Umeona, na tukiwahoji kwamba labda gari zetu twende tukapaki wapi, wanakuwa hawana la kutujibu. Sana sana wanatufungulia plate number, wanatuchukulia plate number. Wakishatuchukulia plate number, mpaka kwenda kuitafuta plate number yako uipate, inakuwa ni mambo ya hela tena, sio bure.
Ungekuwa anatekeleza wajibu wa kazi, naona isingekuwa inatokea hivi. Manake kama endapo angekuwa anakwenda kwa muda maalum ambao huu ndio muda wa kazi na itakiwi malori yapaki barabarani, kwa kweli naona hili suluhisho lingekuwa limeshatimia tayari.
Mara zote haki huambatana na wajibu, hivyo ni vyema serikali nayo ikawajibika na kutekeleza wajibu wake wa kuyatengea malori hayo maeneo ya kuegesha ili kupunguza msongamano katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam, hususani katika maeneo ya bandari kavu.
Hali ndo kama unavyoona mtazamaji, ni mojawapo ya lori ambalo limepaki katikati ya barabara, huku magari mengine yakisongamana kutokana na lori hili kuweza kuziba barabara. Nikiripoti kutoka barabara hii ya Mandela jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.